Una miss shemeji.
Mama yetu tutafanya siku tufe na njaa mwezi.
Umepewa gari na bosi wako.
Hapana, mimi sio msanii.
Unamiliki kadi ile gari.
Of course, kila kitu ninacho. Amrudie tu.
Ni gani, ni vipi? Hii hapa ni Ayo TV na leo inakutanisha na miongoni mwa vijana wapambanaji, vijana ambao wamekomaa sana kwenye nafasi zao mpaka leo hii wameanza kutimiza sehemu ya zile ndoto zao. Hapa namzungulia Jabulanti, miongoni mwa videographer, video director, mpiga picha wa kwake msanii Harmonize. Bana, inakuaje?
Bwana poa bro, inakuaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Wenzako wanaogopa kununua magari, wananunua magari. Uogopi mambo ya mafuta mzee?
Bosi wangu bana kanipa. Si unajua, kani bless.
Okay, okay. Safi. Safi, hongera kwa hilo.
Asante sana, nashukuru sana pia.
Kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, ulikutana na Harmonize wapi?
Actually Harmonize ni ka story kadogo karefu. Mimi nilikuwa niko zangu mtaani Ukonga, na before sikuwahi kuwa nafanya kazi na msanii. I mean kuwa kama videographer au photographer. Mimi nilikuwa tunafanya shughuli zangu lakini ni mtaani.
Yeah.
So kuna siku nilikuwa niko zangu mtaani Ukonga, maana mimi kwetu ni Ukonga pia.
Banana huko.
Banana Ukonga huko Mombasa, ushaona. Hiyo siku nimetoka kwenye shughuli zangu kama mida saa 12. Kuna mwanangu mmoja anakaa Kiwalani. Alinitumia DM ya ile Harmonize alipost kwamba anatafuta videographer and photographer. Ilikuwa 2018. Kwa hiyo baada ya kuona ile post, mimi nikachukua namba nikapiga. Baada ya kupiga nini, wakaniambia bwana tokea ofisini na nini, natuma baadhi ya kazi zako. Kwa hiyo nikawatumia kwenye WhatsApp, wakaangalia wakasema basi sawa, njoo ofisini kesho. Kwa hiyo asubuhi nikawapigia simu, wakanielekeza mpaka nikafika ofisini. Baada ya kufika pale, mimi binafsi kwenye moyo wangu nikajua labda nitajikuta niko mwenyewe tu yani. Kumbe ile tangazo pia walikuwa vijana wengi wamelipata. Kwa hiyo walitokea zaidi ya vijana 50 na kuendelea. Lakini mwisho wa siku walikuwa wanatafuta mtu mmoja tu. Kwa hiyo tukaanza kufanya ile nani practice ambao wao walitaka tufanye, tukafanya. Baada ya kumaliza hiyo, wakasema tuache namba zetu za simu, majina yetu, watatupigia kwa kila mtu na kwa wao wenyewe jinsi gani wameangalia watu tunavyofanya kazi na nini. Hivyo kwa baada ya kutoka hapo nikaenda nyumbani, nikakaa kama wiki ya kwanza, unajua. Wiki ya pili binafsi yani roho yangu ilikuwa inapiga ile papa, vipi mbona sipigi simu mpaka leo. Kwa hiyo imekunja wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu inaenda kuishia, ndo nilipigiwa simu. Nakumbuka nilipigiwa simu nilikuwa niko ofisini studio kwetu kule Ukonga ambapo nilikuwa nafanya shughuli zangu kwa asubuhi kama saa 4. Akaniambia bwana Harmonize atakupigia simu hapo. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo baada ya kukata simu mshikaji akanipigia simu Konde, nikaongea naye. Akaniambia basi sawa, nakutumia pia namba mtu ofisini, manager atakucheki, atakuelekeza ufike ofisini. Kwa hiyo baada ya kufika nikakutana naye sasa face to face, maana nilikuwa sijakutana naye face to face. Nikakutana naye tukakaa chini. In short kwamba alipenda uwezo wangu na akasema kwamba nimependa uwezo wako na pia vitu vingine utakuja kuvijua na nitakuelekeza nini ambacho mimi nakuwa nakitaka kwenye shughuli zangu.
Sure.
Kwa hiyo tukaanza kufanya kazi kuanzia hapo, nakumbuka 2018. Kwa hiyo tukaanza kufanya shughuli mpaka leo hii 2022 ninavyoongea, toka 2018. Yeah, kwa hiyo hiyo ndio story kwa ufupi mpaka mimi kukutana na Harmonize. Ila sina undugu naye kusema labda ni ndugu yangu au alishakuwa rafiki yangu before, no. Yani ilikuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Mia 2018.
18, yeah, that's it.
Kati ya vijana 50 ukaibuka peke yako.
Of course, yeah.
Hongera sana.
Asante.
Nyumbani taarifa ilikuwaje?
Ilikuwa furaha kwa sababu mimi niliwaambia hata washikaji zangu wa karibu ambao wamenizunguka na nafanya nao shughuli. Nikamwambia bwana dai bwana nimefanikiwa kupata hii nafasi. Wakasema blessing mzee, wewe nenda kafanye kazi. Kikubwa tu ufanye kazi kama unavyofanya na ufanye zaidi. Si unajua. Kwa baada ya kufanya tukaanza kazi hivyo. Kwa kila mtu alikuwa ali bless kwa kuweza kufanikisha kupata hiyo nafasi. Yeah.
Ushatembea na Harmonize nchi ngapi so far?
Ni nchi nyingi kwa sababu mimi mpaka sasa hivi na passport 3 zimejaa.
Do. Kupitia Harmonize.
Yeah.
Umejaza pasipoti 3.
3.
Hongera. Uliwahi kuota?
Asante sana. Sikuwahi kuwaza. Na nakumbuka mara yangu ya kwanza naanza kazi na Hamo, safari yangu ya kwanza mimi sijawahi kupanda hata ndege bro, nisikwambie uongo. Wala sikuwahi kufikiria kama labda nitasafiri kwenda nje ya nchi. Lakini ilitokea baada ya kuanza naye kazi aliniuliza una passport? Nikamwambia passport mimi sina. Akaniambia sawa. Kwa hiyo tukafanya nani za kupata passport pale, nikapata passport.
After hapo kipindi nisha register masuala ya passport, nilipata safari ya kwenda Mwanza. Ndio mara yangu ya kwanza napanda ndege naenda Mwanza. Mzee, kwanza nilichanganyikiwa. Unajua, kwa sababu unajua usafiri wa ndege kunakuwa kuna taratibu zake. Unapopanda ndege leo hii kuna sehemu hazitakiwi kupiga picha, hazitakiwi kufanya nini kwenye zile scanning na nini. Umeona? Kwa hiyo mimi binafsi nikawa napiga picha mpaka kwenye hizo sehemu aisee. Nilikamatwa actually. Nilikamatwa na walinzi wa pale na kamera yangu waliformat kila kitu.
Do.
Hiyo kwa mara yangu ya kwanza ndio experience ambayo nilipata kwenye swala zima la upandaji ndege. Bro, yani unajua sisi ni watu ambao tumetoka uswahilini huko mtaani, tumetoka maisha fulani ya kawaida sana. Kwa hiyo kuna vitu vikiwa vinakutokea katika maisha yako unaona kama ndoto. Lakini ndio hivyo sasa.
Unaviishi.
Ndio hivyo, upo hapa na ndio unaishi na mpaka leo tuko hapa. Kwa hiyo kikubwa ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu.
Safi.
Yeah.
Okay. Na safari yako ya nje ya kwanza ilikuwa ni safari gani?
Baada ya hapo kurudi Mwanza nikaenda Nigeria, Lagos.
Okay. Mara ya kwanza sasa unakwea pipa sasa international.
Mara ya kwanza na kwa yes, naenda zangu Lagos. Tulienda kufanya, ilikuwa 2018 nakumbuka. Tulienda kufanya media tours.
Yeah.
Yeah, tulienda kukaa Lagos kama wiki mbili hivi nadhani. Baada ya kutoka Lagos tukaenda Ghana. Huko huko yani tuliunga, tumetoka Lagos tukaenda Ghana kwa sababu Lagos to Ghana ni hapa na hapa tu Accra. Sio mbali, tulienda tukakaa. Kwa hiyo nilikuwa kwa mara yangu ya kwanza kwenda mbali ya nchi na pia nikakaa zaidi ya wiki mbili, nilikaa kama wiki tatu.
Lugha, vyakula vikukupa shida?
Kwa mara ya kwanza nilipata shida. Any experience nilikuwa sina ya kuongea na mtu hata Kiingereza kuelewana, kwa sababu wenzetu kule, wenzetu wa West Kiingereza chao kidogo kina changamoto kwa sababu wao wanaongea Kiingereza wanachanganya na lugha zao. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Yeah.
Na elimu yako ikoje?
Elimu yangu mimi actually sikufika hata chuo, na pia mimi sijaenda kusomea hichi kitu ninachokifanya.
Wow.
Yeah. Yaani sikuwahi hata kwenda chuo kusoma, labda nimeenda si kusomea chuo si nini nini, no.
Do.
Yaani ni blessing tu za Mwenyezi Mungu na bidii zangu mwenyewe. Yeah, ila tu nawaamini watu ambao walini treat, I think walini treat well.
Ujanja ujanja, njaa nini, ukashika kamera ukaona.
Ujanja ujanja, na unajua tena tuna njaa nyingi mtaani. Yeah, mpaka leo tuko hapa na mimi leo hii uwezo wangu na uwezo wa kumfundisha na mtu ambaye kasoma chuo na ana masters ya hii shit ambayo mimi nafanya. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu tu, yeah.
Nice. Nice, hongera.
Thank you.
Moment gani unaikumbuka kwa Harmonize? Yaani toka umeanza naye kazi, kuna moment mlipitia either kwenye safari au kwenye mazingira ya kazi ukaifurahia sana?
Moment ni nyingi actually. Mimi binafsi nisiwe muongo na nisiwe nini wenyewe wanasemaga nini wafadhila.
Choa fadhila.
Yes, Amo mimi ni mtu ambaye kiuhalisia mimi namshukuru sana katika maisha yangu kwa sababu sawa naweza nikasema usimshukuru sana yeye sio Mungu, lakini unajua kila mtu anakuwa ana jinsi ya upokeaji wake kitu kwenye moyo wake. Mimi kwangu Amo nimempokea kwa njia tofauti sana. Mimi hata kama leo hii ikifika stage labda tumezinguana, mimi sifanyi naye kazi, lakini tambua nitamheshimu na nitamrespect tu yani, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye kanifikisha mimi kuwa hapa. Mimi the good moment ambayo sitaweza kuisahau ni mara yangu ya kwanza kufika Marekani. Unajua mimi nimeanza kazi na Amo, nimezunguka nchi nyingi, sio Oman, Dubai, sio wapi wapi huko Nigeria wapi. Nimezunguka sana. Mimi mpaka hizo passport nimejaza ni kwenye hizo nchi zingine. Nilikuwa sikuwahi kufika Marekani. Mara ya kwanza ilibidi niende UK, London. Lakini nakumbuka mpaka tunaondoka kesho asubuhi, mimi leo visa yangu ikawa imetemwa. Email imetumwa kwamba wamedecide mimi kupata visa. Kwa hiyo hiyo moment kiukweli ilikuwa imenichanganya, nilimind sana. Kwa hiyo ilivyokuja kutokea nafasi ya pili ya kuja Marekani, I say mimi nilikuwa niko so excited. Yaani kwanza hiyo visa yenyewe nilitafuta kwa udi na uvumba. Yaani nikasema jamani, kama Kiingereza sasa hivi tunajua kuongea vizuri hivyo hivyo, tutaongea nao watatuelewa kwa sababu details zote zipo na nini. Kwa hiyo hiyo moment mimi mpaka nimefanikiwa kupata visa. Mzee, niliwatumia mpaka wanangu washike zangu, oya wanangu mimi nachimba naenda US, umeona. Kwa hiyo hiyo kwangu ilikuwa the good moment pia, kwa sababu ukizungumzia kama Marekani ni nchi ambayo kila mwanadamu, siseme si kijana, si labda si Mtanzania, no. Kila mwanadamu ambaye anaishi nchi tofauti na Marekani ni dream country yake kufika.
Ana wish ya asilimia kubwa ya.
Yaani ana wish kufika pale. Kwa sababu ni nchi ambayo watu wote wanafanya kila kitu wanaangalia kupitia pale. Marekani ndio kuna hizo kila kitu zipo hapo, kuna Hollywood ziko hapo, si kuna California tunazoziona huku, kuna kila kitu kipo pale. Kwa hiyo Hiyo ni wishes ya kila mtu, I mean, kwenye nafsi yangu sidhani. Kwa hiyo mimi binafsi nilipofika, na pia sikuenda tu nikakaa mji mmoja, nimezunguka miji mingi sana. Na nimekaa miezi 3, ni mingi sana. Watu wengi mtu anaenda anakaa wiki, anarudi. Mimi nimekaa miezi 3 I think.
Safi.
Na nimezunguka miji mingi. Kwa hiyo hiyo kwangu mzee haitofutika katika maisha yangu. Hiyo ni good moment kwangu. Yeah.
Kitu gani ambacho ulikutana nacho kule kilikutatiza kwanza ile mara kwanza umefika pale ukaona
Cha kwanza tayari nilikuwa nina experience ya kuzunguka nchi za nje. Kwa hiyo nilivyokuwa nakutana navyo kwangu havikuwa vigeni, ila tu ugeni ni sehemu ambayo nimeenda, lakini sio kwenye swala zima la utendaji wangu kazi. Kwa hiyo kila kitu kwangu mimi kilikuwa hivi tu, kwa sababu tayari mimi nimesha get more experience kwa nchi nyingi nilizozunguka.
Mteremko.
Umeona? Ya, kwenye matamasha mengi pia nimehudhuria, internationals nimeenda, umeona. Kwa hiyo kwangu haikuwa ugumu sana kutenda kazi yangu. Japo kuna zile changamoto, unajua kuna matamasha mengine unaenda hawataki kameramani yoyote. Yaani pale kwenye stage hawataki movement ya aina yoyote.
Okay. Na ishatokea ukatoa kwenye mji, yani uruhusiwi kamera, huwezi kuitoa.
You got me? Yeah. Mimi nakumbuka mara mwisho show ilikuwa New York, kama mliona New York. Ilikuwa One African Music sijui nini nini ile. Ile show yenyewe nilishoot kibishi sana. Kwa sababu tunaingia tu pale na Amo mwenyewe walikataa. Walinzi walichokifanya wakachukua kamera yangu walichomoa betri. Lakini mimi nilikuwa na betri nyingine nimeweka kwenye begi. Kwa nilipofika nikawasha kamera gimbal nikashoot, nikakaa kwenye position ambayo mtu hawezi kuniona. Na pia walivyonigundua wamekuja kunitoa kabisa, na wamemind kabisa kwa nini unafanya hivyo.
Wakakutoa nje. Do, ila material tayari ulikuwa ushachomoa kadi.
Nishapata.
Okay.
Yeah.
Do, hata sehemu za kuhatarisha kazi ili mradi kazi iende, right?
No. Iende, yeah.
Na ilisha kutokea ukasimamishwa kazi kwa Harmonize, either kwa utovu wa nidhamu au kwa changamoto ndogo ndogo?
Kiukweli mimi haikuwahi kutokea hivyo. Ila mikwaruzano ipo kwa sababu sisi ni binadamu. Sio kwamba kila siku tunaishi tu hivi kwa furaha. Sometimes tunakwazana, either mimi namkwaza yeye au yeye ananikwaza mimi. Sisi ni binadamu tunakwazana. Lakini haikuwahi kufikia mpaka labda nisifanye kazi. No.
Okay.
Yeah.
Na inatokea ni mtu ambaye kikwazana inakuwaje? Ni mtu ambaye kunyamaza au
Amo ni mtu ambaye hawezi kukaa na kitu moyoni.
anakuchana tu.
Ukimkera anakwambia hapo hapo chochote kile. Na Harmonize ni mtu ambaye yuko so complicated. Kitu chake akikihitaji bro, anahitaji kwa udi na uvumba na anahitaji apate kwa ile quality ambayo yeye anaitaka.
Nitaka.
Chochote kile. Haijalishi wewe utamwambia ni shilingi ngapi. Kwa mfano ananiambia Jabu, mimi nataka tushoot 1 2 3 4 5 6. Namwambia hichi kinahitaji hichi na hichi na hichi na hichi. Bro, usiongee sana, niambie shilingi ngapi. Hata ikiwa milioni 20, wewe niambie mimi nitakupa. Kikubwa nataka kazi yangu niipate vile mimi ninavyotaka. That's it. Kwa ni mtu ambaye yuko kanyoka. Kikubwa tunataka umpe kazi yake ambayo inaeleweka. That's it.
Kuwa karibu na Harmonize na kufanya naye kazi imekuwekea ugumu sometime kuwa na ushikaji na watu kutokea record labels nyingine,
And
Kings, Wasafi.
of course mimi kama nisiongee uongo kwenye hizo record label nyingine, ukiachana na ile kampuni ambayo tulikuwa bosi wangu ambaye alikuwa anafanya nao kazi, sikuwahi kuwa na urafiki na mtu yote kutoka kwenye kampuni nyingine.
Kabisa.
Yaani mimi naweza nikasema kwanza sijui nipoje, sijui ndo lifestyle yangu, lakini mimi sinaga marafiki sana. Hata videographers ambao mimi yani chochote ninachokifanya ni mimi, sijawahi kuomba chochote kwa mtu yoyote. Asije katokea mtu akasema labda kitu fulani Jabu mimi ndo nimemfundisha. Bro, mzee, nitakataa hapa mpaka kesho kutwa. Sina urafiki na mtu kwenye hizi kazi. Urafiki ndo kama sasa hivi tuna urafiki mimi wanangu wakina director Chris, sijui wakina maybe wakina Skana, wakina nani, madirector wengi mimi ni washikaji zangu, wakina Elvis, wakina nani, lakini hao wote ni watu ambao tunashirikiana kwa namna moja ama nyingine. Nimekwama, kakwama bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Unajua, kwa sababu na mimi tayari nishakuwa hapo, lakini before hata sikuwa hapa mimi sikuwahi kushare chochote na mtu yote. Yeah. Mimi nikiona kitu natumiaga muda mwingi sana, niko zangu home, niko zangu kwenye YouTube nafuatilia matutorials. Yaani mimi ndo mwalimu wangu kiukweli.
Nani alikufundisha Kiingereza?
Kiingereza sijui sana, lakini yes of course, kwa sababu ninazunguka sana.
Okay, kile cha maji unacho.
Ninakutana na watu tofauti. You can imagine mimi nimeenda Marekani.
Unajua watu wanaongea Kiswahili ni wachache, ukutana nao ni Wakongo na wanaongea Kiswahili kwa kupapasia sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndani ya miezi hiyo mitatu tambua mtu ambaye alitu invite sisi hajui hata Kiswahili.
Mm. Okay.
Unaongea naye vipi? Kwa hiyo huyo the way unavyokaa naye na nini, na mimi pia ni kama kipindi kile labda bosi wangu, yani in short kwamba tunazunguka sana, tunakutana na vitu vingi pia.
Mm. Mm.
Unajua unakutana na watu tofauti.
Mm.
Mtu unakaa naye wiki mbili Nigeria, ajui hata Kiswahili. Yani wewe inabidi umfundishe Kiswahili.
Mm.
What the meaning of mambo, what the meaning of nini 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 hivyo.
Mm.
Ushaona, naye pia anakufundisha, umeona?
Mm.
Bwana si hivi na hivi. Kama mimi mara mwisho nilipokuwa Lagos nilimuuliza mshikaji wangu, nikamwambia what the meaning of Odogwu?
Mm.
Akanambia Odogwu is kama tuseme kama Mungu.
Mm.
Kwa kama Burna Boy. Sasa kwa nikamwambia kwa hiyo Burna Boy anajiita Odogwu, si ndio?
Mm.
Ah, no, not Odogwu.
Mm.
Olua.
Mm.
Olua bana, Olua ina maana gani? Akanambia kwa Nigerians, yani Olua ni kama Mungu.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo binafsi nilimuuliza kwa nini yani yeye akajiita Mungu. Ana maana gani yani kujiita Mungu? Kwa hiyo ni hivyo, the way unavyokuwa unavyokutana na watu, na ukiwa pia mjanja unajua vitu vingi kupitia kwao, na wao pia wanachukua vitu kutoka kwako. Yeah.
Okay. Tuende kwenye swala la gari. Umepewa gari na bosi wako.
Of course.
Ni aina gani?
Ni Vitz new model. Yeah.
Thamani yake unajua ni bei gani?
Kwa kawaida inaweza ikawa kama milioni 16 hivi.
Mm. Okay.
Yeah.
Na unamiliki kadi ile gari?
Of course kila kitu ninacho. Na kila kitu ninacho actually. Yeah.
Do, maana wengi tulisikia kwa Country Wizzy naye alipewaga gari.
Hapana, mimi sio msanii. Mimi sio nini. Mimi sio nini.
Yeah.
Mimi sina mkataba naye yoyote. Mimi Konde kanipa gari, mshahara wangu uko pale pale.
Mm.
Na hivi hapa ninavyoongea na ningemaliza tu interview na kumfuata nipe mshahara wangu.
Mm. Okay, hajakulipa bado tarehe 6 leo.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo unapozungumzia lile ni swala ambalo yeye aliamua tu kuni bless. Sio swala ambalo tunakatana.
Mm.
Yaani ninachoongea hichi inamaanisha kwamba hatukatani popote.
Mm.
Sawa. Malipo yetu mimi na yeye, makubaliano yetu ya kazi yako pale pale. Alichoamua kufanya ni moyo wake. Kwa sababu sio kwamba labda katoa anacho, no. Hiyo ni nafsi tu ya kwake na moyo wake. Kwani kuna wangapi wanacho na wanashindwa kutoa?
Mm. Mm.
Na sio kwamba labda akatoa na ana kingi sana, no.
Mm.
It's a blessing tu kuona kwamba huyu japo mimi mwanangu tumetoka mbali, tumepambana sana.
Mm.
Tumepitia ups and down nyingi mpaka tumefika hapa. Umeona? Kwa hizo ni blessing tu kuona kwamba japo kwa nini upande Uber mzee wangu wakati mimi uwezo wa kununulia hata gari fulani nacho, basi chukua. Ndio hivyo.
Aliwahi kukuuliza ni gari gani unapenda?
No, hakuwahi kuniuliza. Na pia tu imekuwa kama surprise kwa sababu juzi nakumbuka majuzi, yani kwa sababu tuzungumzia jana, juzi majuzi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna kazi tulifanya, kuna vitu tunaenda kumshoot, hatukumaliza. Kwa jana asubuhi niko home anipigie simu, akaniambia asubuhi, yani ndio simu yake ya kwanza, mimi ndo ananiamsha actually.
Mm.
Akaniambia Jabu uko wapi? Nikamwambia niko home. Oya sikia basi njoo basi njoo tumalize kazi.
Mm.
Nikamwambia poa, haina noma, ngoja basi nioge dakika moja nije. Nimefika pale naambia bro, ufunguo wako hakunitia kazi.
Do.
Kwa ni kitu ambacho alikuwa kasha plan na kashapanga. Mimi gari nimeenda kuchukulia kwake pale. Kwa kwangu nimefurahi kuona na kuona jinsi gani anathamini na kunithamini pia kama mtu wake wa karibu, na pia tumefanya vitu vingi. Yeah.
Okay. So far mpaka sasa hivi Harmonize ameshanunulia watu wangapi magari ambao kawapa ile direct?
Actually mimi naweza nikasema karibia watu wengi pale ofisini kila mtu ana usafiri. Waliobaki ni wachache sana.
Na wengi ni yeye kawanunulia.
Yes, watu wengi pale kawanunulia magari, watu wanaishi. Hamna msanii ambaye ana gari pale.
Mm.
Ukiachana na watu wa kawaida, hamna msanii ambaye ana gari.
Angela ana gari pia.
Wote wana magari yao.
Mm.
Ibra, Angela, wasanii wote wana magari yao, na watu pia wa kawaida ambao wengine hawafahamu labda wanapiga shughuli zao, wote wana magari.
Mm.
Maybe labda wengine kampa, lakini watu hawajaona kwenye social media. Yeah, kwa hivyo hivyo.
Okay. Wewe dream kama dream car yako ilikuwa ni ipi?
Mimi zamani nilikuwaga napendaga ile gari ambayo inaitwa nini, inaitwa Jaguar. Nilikuwa napendaga sana.
Mm.
Na nisha kumwambia da mwanangu kimiliki hela nitakuja kununua hii gari. Na unajua pia labda ni mawazo ya zamani, hiyo gari ni ya muda mrefu. Sasa hivi kuna magari makali tu yametoka. Kwa hiyo binafsi zawadi ni zawadi.
Mm.
Mimi nisha kuongea gari hata washikaji zangu naambia mimi mtu yote akinipa hata pipi nitashukuru kwa sababu ni zawadi. Kwa sababu ukiona mtu anakupa ana moyo wa kutoa. Kuna mpaka mtu anakupa kitu basi jua ana moyo wa kutoa.
Kwa
Wengine wanacho lakini hawana moyo wa kutoa.
bado dream yako kununua gari gani? Hiyo Jeep ama gari gani?
Actually mimi nikija labda nikawa niko fresh, Kifedha nikawa niko sawa, mimi nitakuja kununua hiyo gari kwa sababu mimi napendaga sana kuishi kwenye ndoto zangu. Mimi naweza nikasema vitu vingi ambavyo navifanya sasa hivi katika maisha yangu ni vitu ambavyo vipo kichwani mwangu. Yaani nipo naishi pia kwenye ndoto zangu. Yeah, ni vitu ambavyo nilikuwa navifikiria toka niko zamani, yani mdogo au mtaani sina hata 100. Nilikuwa nafikiria nikipata 1 2 3 nataka hichi, nataka hichi, na hivyo vitu vyote bro mimi nimevifanikisha. Ni vichache tu.
Okay.
Yeah.
Ushafanikiwa kujenga?
Nisiwe muongo bado.
Mm.
Yeah, bado lakini hivyo hivyo hiyo pia ni siri yangu.
Umepata kiwanja lakini mahali. Okay.
Kuna baadhi ya vitu navyo huwezi kuvipublish sana, unajua.
Ni maeneo gani ambayo unatamani uishi? Kujenga na unamiliki mjengo?
Popote pale. Nyumba ni nyumba bro.
Mm.
Yaani hata kama ikiwa wapi, kikubwa unaishi kwako.
Mm.
Yeah. Kwa haijalishi ni popote pale nitakapojaliwa au nilipojaliwa inshallah.
Nice.
Nikijaliwa pia kujenga it's fine, popote, iwe Gongo la Mboto, iwe wapi Chanika, iwe si Bagamoyo, si wapi, lakini tu in short nije kuwa na eneo langu, nyumba yangu niishi.
Mm. Tumeona Harmonize anajenga nyumba.
Yeah.
Iko maeneo gani ile hivi?
Nadhani ipo Mvumoni, sieleka mpaka location.
Mvumoni iko sehemu gani?
Mvumoni, actually mimi nimefika lakini muda mrefu. Ni huko, afu kuna hivi vitu bana sitaki kuvizungumzia sana.
Mm.
Maybe labda hataki kutoa.
Kama unaenda Bagamoyo hivi au Chalinze.
Maybe labda yeye hataki kutoa location ya anapojenga mjengo wake. Afu mimi nikaongea itakuwa sio vizuri.
Mm.
Ila tu sikio kwa nini nimeongea Mvumoni?
Mm.
Alipost yeye mwenyewe Insta story, si ndio?
Yeah, aliposti hivyo aliandika.
Aliweka na akaweka location Mvumoni.
Mm.
Kama sikosei.
Ila je, hujawahi kuambia chochote kuhusiana na huo mjengo wala nini?
Napajua.
Mm.
Kupajua napajua.
Ule mjengo wake ambao anaishi hivi sasa sio wa kwake, ni amepangisha kwa maana hiyo.
Hivyo sijafahamu kama wa kwake au vipi.
Okay.
Ila umeniuliza kuhusu kujenga nyumba, nimekwambia ni kweli.
Okay. Umeniambia ulienda Nigeria, tunafahamu yana ukaribu na Bana.
Sana.
Ni still wako ni marafiki, ni watu wako.
Yes.
Nashikaje?
Sana. Mimi mwenyewe bana ni mwanangu sana. Na ni mtu ambaye ananikubali sana.
Kweli?
Mimi mpaka bosi wangu ananiambia, wewe kwani umempa nini huyu?
Mm.
Mimi Konde labda mara mwisho tulikuwa mara mwisho kukutana na Bana ilikuwa Ghana.
Mm. Mm.
Nakumbuka ni mwaka mpya wa 2021.
Mm.
Tulikuwa tuko Ghana, kama unakumbuka kuna clips zile trend za Davido na Burna Boy wanagombana sio ile siku. Konde alikuwa ameenda, tulikuwa tuko club actually. Konde alienda chini akasema naenda toilet. Mimi nilikuwa nimekaa pale pale ulipoona kama ile video kuna Wizkid nini, nilikuwa tumekaa naye sisi Wizkid.
Mm.
Kwa hiyo Burna Boy alikuwa yuko chini, akaja Davido pia. Kwa walipofika wakaenda kugombana huko na nini hivyo. Kwa hiyo Konde alishuka akaenda toilet. Akapitia na club kule ndani akakutana na Bana. Kwa hiyo Bana alipomwona tu Konde akamwambia where is your blunt? Kuna bidi atoke aje kuniita, bana mwanao anakuita huko. Wewe umempa nini huyu? Mbona kiniona tu jabu jabu, umempa nini?
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo yani ni mshikaji ambaye ananikubali sana kiukweli. Sijui kwa sababu tumezunguka sana.
Au mzee wa kumoka moka sana, mpepe mwingi nini?
Na amna ni moyo. Afu unajua mtu kumpenda mtu inategemea na the way wewe ulivyo na nyota tu.
Mm. Mm.
Sometimes kuna mtu yani inatokea tu mtu anakukubali.
Mm.
Yes. Kwa hiyo hicho ndio kimetokea kwa Burna Boy.
Hello.
Hata alipokuja hapa Bongo, nikikupa story, short story. Mimi nimefika pale, wale watu ambao wa production ambao walikuwa wanafanya pale kule backstage, alipofika Burna Boy alikuwa haruhusiwi mtu yoyote. Walipokuwa wanataka kuingia yeye, walifukuzwa watu wote pale.
Nakumbuka ya.
Yes, walipofukuzwa, mimi kuna watu ambao walikuwa wanashoot na nini. Kwa hiyo baada ya Konde kuingia, sisi tumefika hoteli kwenda kumchukua. Lakini tulipokuwa huko pia aliniulizia where is Jabulani. Mimi nimefika niko nje, nimekaa tu zangu nje, nimetulia zangu. Waliposhuka akapanda kwenye gari, sikuonana naye. Kwa hiyo nilipofika pale, wale washikaji wa production mimi binafsi wali toka bana. So unajua bro.
Mm.
Sio wa nchi gani, I don't know. Kiukweli ili niuma. Nawaambia mimi ni videographer wa Harmonize. Hata kama haijalishwe toka. Bro, Mungu si Asumani unajua. Burna Boy alikuwa yuko kule anafanya vitu vyake. Baada ya kuniona alitoka pale alipo akanifuata akanikumbatia. Uliona hiyo clip? Hata kwenye clip yake alipost ile kwenye show yake ya Bongo, mimi nipo.
Okay.
Alitoka pale alipo akanifuata mimi kabisa nilipo. Na hiyo tukio sio mara moja kufanya.
Mm.
Sawa, kwa hiyo which is kwamba unaona ni jinsi gani mtu anaku appreciate.
Mm.
Na hata siku ambayo hiyo tuko Ghana, baada ya kufika pale, unajua Burna Boy anapokuwa anakuwa na watu wengi zaidi ya 10, yuko na walinzi nini nini hivyo.
Tulikuwa club, unajua club yani sehemu ndogo nini, huwezi hata yeye aliniita mimi, lakini siwezi kwenda direct nikamfacing bwana bana mimi nimekuja, no.
Mm.
Kwa inabidi sasa Konde alienda kukaa pale, mimi nikawa niko pembeni. Kuna mshikaji alikuwa yuko pembeni machawa tu.
Mm.
Au sio bwana?
Kutumua tu.
Nikawa nimesimama, mshikaji akanipush, toka hapo wewe nani sio.
Mm.
Sasa si unajua mzee wangu huko nchi za watu.
Unakuwa mpole.
Mimi nimekuwa tu mpole nikakaa zangu pembeni. Sasa kwenye moja na mbili bana akaniona, baada ya kuniona akanifuata tena pale nilipo.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa sijui hizo moments.
Mm.
Ni moment ambazo mimi kwangu nikizifikiriaga waga zinanipa sana hope kwenye maisha yangu. Alafu naona kweli kila kitu kinawezekana.
Mm.
Bana boy katoka pale alipo juu club na washikaji wote katoka kanifuata mimi nilipo. You can imagine.
Mm.
Unaona ni jinsi gani mtu anaku appreciate. Kanifuata, kanitoa pale, kaja huku, mbona uko hapa? Alisema mimi akaanza kuniambia kwamba yeye yupo Ghana kama siku 5 hivi. Kwa nini hatujaonana?
Mm. Mm.
Baada ya pale akasema kesho naomba uje hotelini kwangu. Akamwambia Konde, akamsisitizia Konde, oya, umesikia? Kesho njoeni. Akamwambia bwana Konde, umeona? Ah, basi sawa, haina noma, kesho fresh. Nakumbuka ilikuwa mwaka mpya ya kuingia 2021. Mimi mpaka alinipa drinks nini, moet nini, fungua kunywa, mbona umekaa unywi? Yaani ni mwanangu, yaani ninapokuambia bana, mimi hata kama nikikutana na wapi, hata kama nisiwe na hamu, yaani ni mshikaji ambaye ananikubali sana.
Mm.
Imetokea tu kwa hiyo, mimi I don't know.
Mna mawasiliano?
Sina mawasiliano naye. Bana kwanza hatumii simu.
Mm.
Hatumii simu. Mimi mwenyewe sijui kwa nini hatumii simu. Ila hatumii simu.
Hata ile insta yake tunajua ni management, mama ndo anapo.
Yes, mama yake, meneja yake ni mama yake na mdogo wake pia ni assistant wa kike.
Mm.
Yeah.
No, kwa namna kumpata ndo hii, lakini ingekuwepo ungekuta sasa hivi
Washikaji zake sasa. Kuna washikaji na nao sasa washikaji wengi wanakuwaga machawa sometimes.
lazima aweke tagi.
Unaweza ukamcheki bwana inakuwaje, akamwambia wewe sijui nini, akakuletea vitu vingi. Lakini ukikutana naye anakosa anaanza kukulaumu, sasa kwa nini au nicheki?
Anakuchangamkia. Mm.
Yeye mwenyewe pia anakuwa ana doubt, yani why unafika unicheki na nini? Umeona?
Nakuelewa mwanangu.
Yeah.
Hongera sana kwa hiyo bonge moja la tagi hilo.
Mzee ni noma, yani ni noma sana.
Naweza kushangaa umeibuka siku moja mzee anasema mimi nataka kufanya naye kazi huyu. Anza kuzunguka ma.
It's a blessing, yeah, kwa sababu ni mwana, afu mimi pia ni kijana natafuta riziki.
Mm. Mm.
Shaona mimi kwa mfano imekuja kutokea nafasi kama hiyo, mimi nitaenda kwa Konde. Najua Konde hatakubali, hata mind. Lakini mimi nitamwambia, nitamshirikisha. Mimi siwezi kufanya kitu pasipo kumwambia. Mimi chochote mwanangu ninachokifanya lazima nimwambie.
Namwambia kwanza. Mm.
Yaani ndio utaratibu ambao mimi nimejiwekea.
Nice, yeye ni bosi wako, lazima ajue.
Yeah, lazima nimwambie bwana, kuna moja kuna mbili, unasemaje?
Mm.
Mimi kuna deals kibao nakataa.
Mm. Mm.
Anaambia jabu hiyo hela ndogo, achana nayo.
Tukiwa kulipe vizuri.
Tulia. Yaani unajua, ujue ukija kuzungumzia brand mzee, brand ina vitu vingi sana. Sometimes unakataa deal hata milioni 2. Ili mradi tu ulishamwambia unataka milioni 10. Mtu asikuchukulie poa, atakutafuta tu huyo mtu. Hata kama miaka miwili atakutafuta, jabu tulia. Hizo hela zipo tu.
Mm.
Umeona, unaweza ukachukua leo milioni 2, baadaye ikaanza kukuzalilisha, ikakukosesha milioni 20 au 10.
Bosi. Mm.
Umeona? Kwa hivyo, yeah.
Chizi mwana kabisa.
Sana, ni mwanangu sana.
Bana, nasikia ulikuwa na swala la brand la kuanzisha shule ya mavideographer.
Yeah, sio nilikuwa na swala. Hilo swala lipo tu.
Okay?
Yeah, yani nilikuwa nalivutia time actually.
Mm.
Hapa nilitaka kufanya before ya mwezi wa Ramadhani.
Mm.
Sawa.
Mm.
Lakini kutokana na mazingira ya ofisi na kazi za ofisi zilikuwa nyingi, kwa hiyo nikashindwa kulifanya actually.
Mm.
Lakini ninaweza nikasema mwezi huu, kwa sababu sina vitu vingi sana ofisini. Mwezi huu nitapambana kulifanikisha hilo jambo.
Tukiachana na mambo ya haya mambo mengine, mambo yako, nataka mani nisikie kidogo na Watanzania pia natamani wasikie kidogo kitu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwa Harmonize. Huyu ni mtu wake wa karibu.
Kipi?
Hali yake ikoje? Tumeona anaandika sana mitandaoni kuhusu Kajala hivi, mara maua yamenyauka, mara rudi, na ameonyesha wazi kwamba ni kitu ambacho hawezi kuficha yani. Kwa kama hawezi kutufichia sisi wa nje ambao tunaona mtandaoni, nyinyi watu wa ndani mnaona mengi.
Actually naweza nikasema kitu cha kwanza, mapenzi hayaingiliwi.
Mm.
Ukiona mpaka yule mtu mzima
Mm.
na ana akili timamu, sio kwamba hana akili.
Mm.
Harmonize ni msanii mkubwa,
Yeah.
ana deserve yani kufanya chochote ambacho anahisi anakifanya.
Mm.
Lakini kuna kitu naweza nikasema ule ni moyo sasa unaozungumza pale. Mapenzi ni nafsi ya mtu, moyo wa mtu.
Mm. Mm.
Hujui yeye ana feel vipi, ana feel aje, yani the way akikaa akifikiria moment za yeye na shemeji yangu zamani Kajala. Mimi binafsi cha kuongea ni kimoja tu.
Mm.
Kama mama yetu Kajala unaona hili jambo na unaona the way bro anapopambana, anapochanganyikiwa, sio vizuri. Rudisha moyo nyuma. Hamna mwanadamu ambaye akosei. Na mimi nina imani yeye kafanya kitu kizuri sana, kataka kukuonyesha kwamba yeye yuko real, ndio maana kaomba msamaha mbele ya like ya watu. Harmonize ana followers wengi sana. Harmonize ni star bro. Harmonize anafuatiliwa na watu wengi wa hapa ndani na nje za nchi. Nchi nyingi wanamfuatilia. Kwa anachokifanya tambua watu wote wanakiona. Kwa hiyo yani kaamua kufanya hivyo, yani moyo wake ndio umeamua kufanya hivyo, na kweli ana real love. Kwa hiyo ajaribu kuliangalia hili jambo kwa namna moja ama nyingine. Siwezi kuwa mwongo, sijawahi kukaa naye Konde kuongea naye hili jambo hata siku moja. Mimi mwenyewe nakuwa ni mtu tu ambaye naona kama nyinyi mnavyoona.
Ukimwona pale ndani vipi, lakini mtu fulani sawa, yule unamuonaje yani?
Siwezi kumuuliza.
Ni mtu ambaye ana stress.
Namuona yani of course ni mtu ambaye sawa ana happy, lakini unakuja kuona niona juzi jana kanipa gari nini fresh, afu baadaye kaandika da, unajua unaweza juzi, yes. Unajua unaweza ukafanya 1 2 3, lakini ukifika ndani sasa, uliona hiyo nani aliandika, ukifika ndani ndo stress. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa ni mtu ambaye yupo sawa.
No.
Na hilo swala kiukweli linamchanganya.
Hafungi Ramadhani.
Aliandika mpaka juzi mwenyewe alisema ameshindwa kufunga kwa sababu ya hilo swala. Kwa sababu sisi Waislamu, mimi Muislamu actually na Konde Muislamu. Sisi Waislamu kwenye huu mwezi mtukufu unapoingia kwenye swala zima la kufunga bro, inabidi uache vitu vingi. Moyo utulie, ufunge, usiwe na stress zozote, usali. Hichi ni kipindi cha kuomba toba, wenyewe wanasema. Unaomba mwezi huu mtu ukisali na kufunga vizuri, Mwenyezi Mungu basi atajibu malalamiko yako au shida zako ambayo wewe unamuomba. Yeah.
Do, kwa anapata changamoto.
Changamoto mimi mwenyewe siwezi hata kulizungumzia. Unajua, inanichanganya. Sometimes nikikaa hivi nina stress.
Una miss shemeji. Do, poleni sana.
Kumbe sipo, una miss.
Wewe unafunga?
Yeah, of course.
Sasa linakupaje stress? Ukiingia kwenye stress sasa unaharibu toba tena.
Sasa ndio hivyo, ukikaa ukifikiria, unajua naye ukiuhalisia yule bosi wangu, unajua kuna muda ukiona yupo sawa. Hata mimi pia ninapokuwa na matatizo yangu fulani fulani nashindwa hata kumwambia. Nashindwa kumpigia simu bwana bosi.
Sina mkwanja hapa.
Unajua kuna moja kuna mbili, tunafanyaje? Unaona kabisa mzee yupo sawa, yani unaanzaje yani, unajua? Kwa hiyo nao ni changamoto, mama yetu tutafanya siku tufe na njaa mwezi huu. Noma.
Nasikia ametumia watu wengi kweli kwenda kuomba msamaha.
Mimi sijui. Yaani mimi mwenye blow, mimi sijui chochote. Huwezi kuamini. Yaani mimi ni mtu ambaye sijui chochote. Mimi akinipigia simu ananipigia simu kwa vitu vingine kabisa tofauti.
Okay.
Yeah.
Ila mambo ya Kajala unayaona kama ambavyo tu.
Nayaona kama mtu mwingine anavyoona kwenye Instagram. Ila hapa nachojaribu kuzungumza, najaribu kuzungumza kama binadamu na mwenye moyo pia, na kuona ili jambo lipoje. Na sitakiwi hata kuzungumza kitu.
Sawa, sawa, kipindi akiwa na mahusiano naye, alikuwa ni mwanamke wa namna gani? Shemeji yenu kwa wenu mlikuwa mnamuonaje yani?
Kiukweli ana deserve yani. Ana deserve. Yani mwamba anatakiwa kuwa kabisa hapa alie hivyo anavolia. Actually mimi siwezi kusema uzuri wake. Mimi namuona tu nje. Lakini naweza nikasema nitamuongelea kwa yale matendo ambayo sometimes anatufanyia.
Yeah.
Movement, yani zile moment, I mean, samahani, movement, moment ambazo anatufanyia sisi. Sawa, unaona kabisa kwamba ni mtu mwenye roho nzuri. Sawa, ni mtu mwenye roho nzuri na mtu wa kupenda sawa pia.
Kupika pika nini mlikuwa mkimtembelea bosi pale mnakuta
Unyama sana, yani Mnyamwezi, yani afu ni Mnyamwezi, nyama sana. Kwa hiyo yani amrudie tu.
Unahisi Harmonize ana miss nini?
Ana miss, siwezi jua anachomisi. Siwezi jua anachomisi kwa sababu hivyo ni vitu vyake sasa yeye ndani. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana, ila tu mimi binafsi ninachoweza kusema kama kuna uwezekano
Dada arudi.
mama yetu yule arudi, mama wewe urudi tu, mama yetu urudi. Yeah.
Jabulanti, wewe umekuwa na mashemeji wengi kwa Harmonize. Tunamfahamu Sara pia, ashakuwa Jack Wolper na wengine.
Lakini hapa mimi kipindi hicho nilikuwa bado sipo.
Uko bado sawa tu, ila Sara ulikuwepo.
Of course.
Hujawahi yani unahisi kwa nini Harmonize hajawamisi hao wengine wote mpaka na miss?
Ndio maana nimekwambia kila mtu ana mapokezi yake ya kitu kwenye moyo wake. Yaani kila mtu ana ile the way anapopokea jambo kwa wakati huo. Kwa huwezi jua mapokezi yake kwa mama yetu Kajala alikuwaje kwenye moyo wake. Yeah, kwa sababu mimi binafsi, sasa mimi pia ninakuwaga na Na nina mahusiano actually, sababu nikisema sina mahusiano utakuwa uongo. Kwa hiyo unapoingia kwenye baadhi ya mahusiano, mtu unakuwa tu katika mahusiano lakini hauna furaha nayo. Unajua hilo. Wewe pia si mwanaume bwana, unaelewa.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo huwezi jua yani alipofika kuna vitu gani alikutana navyo. Kuna vitu gani ambavyo vilikuwa vinamfanya mpaka leo hii hamo na ustaa wake wote na kila kitu alichokuwa nacho, si tembo, Harmonize, si nani, majina yake yote, lakini anatubu. Kwa ni vitu tu vya mama yetu kukaa chini na kuangalia hili jambo kwa upana zaidi. Au hata watu waliomzunguka pia kama wanaona hivi basi wamshauri.
Cheers, thanks for your time, bro.
Asante mwanangu.